Kamomo hoi! Kamomo hoi! Ni leo si leo? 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 Wacha nione kura ya Wamuthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tugathure leo, tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tugathure leo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Kamomo hoi, Mbeere North hoi. Mimi naona nyinyi ni watu ya two term. Kumbe mko kwa two term. Mko kwa two term. Mko kwa two term. Rais William Ruto ni two term. Ni two term si two term. Ni two term si two term. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Salala. Kumbe mmeamua. Mumeamua. Mumeamua. Mbunge wetu ni leo. Leo wa Muthende. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione kura ya wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Wacha tuseme mambo machache. Kwanza kabisa, sisi tumefika hapa kwa tukiwa viongozi, marafiki, majirani, sisi zote tunatoka sehemu hii. Na tumekuja hapa kwa unyenyekevu, kwa heshima, kuwaomba kura zenu kwa sababu ya uchaguzi wa wiki ijayo, na tunawaomba kwa heshima kwa sababu hiyo ndiyo haki yenu. Tunaomba kwa heshima wiki ijayo mweri 27 kura cienu munenkere Leonard Wamuthende. Na mimi nataka niambie wale viongozi nimeona wanazunguka hapa, wengine wageni wamekuja wiki hii, wamekuja jana. Hii sehemu yetu ya Mbeere, ya Embu, sehemu hii hata Tharaka Nithi pande hii na Meru, hii Mount Kenya yetu hii, sisi hatupendangi siasa ya fitina na siasa ya vita. Sisi ni watu ya amani, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, na tunaamini ya kwamba ule Mungu amepangia, Mungu atazungumza na wananchi wampigie kura ndiye akuwe kiongozi wetu. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Mbarie kana ntikarie? Niseme nisiseme? Sisi hatutakubali watu ambao wanakuja kutuletea hapa siasa ya vita na siasa ya kisirani. Mambo ya kura ni hiari na haki ya mwananchi, na hakuna kile unaweza kufanya kulazimisha mwananchi akupigie kura. Lazima uombe, na sisi tumekuja hapa kwa amani. Na mimi niseme hapa Mbeere North, hii sio siku yangu ya kwanza kufika Mbeere North. Mimi nimekuja hapa siku safari mingi, si mimi ni jirani yenu, angante mutori wenu gawe tofauti ya Mbeere na Tharaka, sisi ni jamii moja jameni. So mimi nimekuja hapa siku mingi. Mimi nakumbuka nikiwa waziri wa usalama, nimekuja hapa, tumejenga makanisa pande ya Ishiara, pande ya Siakago, hii Kamomo. Mimi mwenyewe nilikuwa hii Kamomo kwa kanisa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Baadaye ni Mungu akanijalia nikakuwa naibu wa rais. Hata nikiwa naibu wa rais, mimi nimetembea hii Mbeere North. It is not the first time. Nimekuja hapa mambo ya maendeleo. Na mimi nataka niseme, mimi nashukuru waziri wetu Mheshimiwa Ruku ambaye amekuwa mbunge wetu, kwa sababu huyu Ruku tumefanya kazi pamoja na yeye, tumesukuma mambo mengi ya maendeleo, nikimsaidia.
Kwa sababu mtu husaidiwa na ndugu yake kubwa, mtu husaidiwa na jirani yake ambaye ako na mamlaka zaidi, ndio apate nguvu ya kisiasa ya kutetea watu wake. Na mimi najua hapa katika Mbeere North, mnajua ya kwamba kuna barabara inaendelea ya kushikanisha kule Siakago mpaka Kanyuambora. Hata hapa Kamumu, si lami inaendelea kujengwa hapa? Si barabara inajengwa hapa? Na kuna barabara zingine bado tutaendelea kujenga. Kwa hivyo hatuja kuja hapa mara ya kwanza. This is not our first time. Hatukuja kuja hapa kwa sababu kuna by election. Wakati tulikuwa tunatafuta barabara hii, wakati tulikuwa tunatafuta ile ingine ya kutoka Siakago kwenda Kanyuambora, hatukuwa tunajua kutakuwa na by election. Hatukuwa tunajua. Wakati nimekuja kanisa hapa, hatukujua kuna by election. Tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu hiyo ndio kazi ya kiongozi. Kirau ni kireja kwa kile kiongo kia wanthe ni bati. Gukuga bora ndauga. Kirau ni kireja kwa kile ko. Kirau ni kireja kwa kile ko. Akia wanthe. Ekia wanthe. Kwa hivyo nimeona watu wengine hapa wageni wanakuja hapa, kwanza kabisa wanakuja na kisirani, hawana heshima, wanatukana viongozi wa Embu na viongozi wa Mbeere. Na mimi siwezi kubali ati kiongozi yoyote atukanwe, kwa sababu hakuna mtu anajiweka ofisi, mtu anaweka ofisi na kura ya wananchi na baraka ya Mwenyezi Mungu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Hao watu waambiwe fire amefika Kamumu leo. Fire amefika wapi? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Kwa hivyo tunawaomba wale wanaomba kura, kwa sababu watu wengi wamesimama kiti ya mbunge hapa. Sisi tuko na candidate wetu, wengine wamesimama. Kura sio vita, kura ni haki, kura ni kujieleza, kura ni kuuza sera, kura ni mambo ya kuongea na wananchi, kuwabembeleza, wakupatie kura wewe na wewe unapigia debe. Mambo ya kubeba mawe, mambo ya kubeba silaha, kukuja kuumiza wananchi hapa na kutukana viongozi, hiyo hatutakubali. Na wengine wale wanatukanana, hatujawahi kuwaona. Siku ile walikuwa kwa viti kubwa kubwa, hawakutembea hapa Mbeere North. Ile siku walikuwa na kirauni, hatukuwaona hapa. Hakuna barabara hata moja walituletea. Hakuna mradi ya maji hata moja watuletea. Hakuna hata shule moja walijenga. Hakuna kanisa walijenga. Saa hii kwa sababu kuna by election, wanakuja na kimbelembele hapa, wanakuja na matusi hapa, kutusi viongozi wa hapa Embu na Mbeere hapa, wanakuja hapa kupiga wananchi. Hatutakubali, kwa sababu kura haiwezi kuleta uadui baadhi ya wananchi ambao wameishi miaka mingi kama ndugu na dada. Niseme nisiseme? Kamumu hoi, Kamumu fire. Niseme ya kwamba baada ya uchaguzi wiki ijayo, kura tutapiga, tutachagua leo wa Muthende, tutampeleka bunge. Lakini niseme hata baada ya wiki ijayo, sisi tutabaki tukiwa majirani, tukiwa ndugu na dada. Si ni kweli? Leo atapita aende akuwe mbunge wetu, aendelee na ile kazi nzuri Mheshimiwa Ruku alikuwa amefanya. Lakini wale wenzetu ambao hawatapita pia ni ndugu zetu, tutawaheshimu, kwa sababu mwenye hajapata leo atapata siku ingine, Mungu atamjalia. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Ama nyinyi watu wa Kamumu mnataka nikuje hapa kuhubiri fitina? Mnataka nihubiri chuki? Kwa hivyo hata ndugu zangu wale wengine wa area hii, wengine naona wako na candidates wengine, ni haki yao. Mimi nawaheshimu na mimi siwezi kukuja hapa kuwatukana. Mimi niko na shida na mtu mmoja. Ule mtu analeta kisirani hapa na vita. Huyo ni adui wa sehemu hii ya Mount Kenya, ni adui wa sehemu yote ya Kenya, kwa sababu sisi hatutaki siasa ya vita, vurugu, kisirani, matusi. Kuja uombe kura yako, ukimaliza kuomba urudi nyumbani kwako. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Na mimi nimewaambia jana nikiwa pale Chicago, Pwagu amepata pwaguzi. Na mimi nasema Pwagu amepata, na mimi nasema vile vile ya kwamba ujanja ya nyani huishia jangwani. Ujanja ya nyani inaishia wapi? Wale ambao wamezoea kutukana viongozi wengine, unatukana ma MP, unatukana magavana, unatukana maseneta, ati kwa sababu wewe unafikiri wewe ni mdosi. Hakuna kiongozi ambaye hana haki na ambaye hapaswi kupewa heshima. Hata akiwa MCA ni kiongozi, kesho atakuwa MP. Hata akiwa MP ni kiongozi, kesho atakuwa governor. Hata akiwa governor ni kiongozi, kesho atakuwa rais. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wale watu ya kisirani wanakuja hapa na matusi. Muache kutusi viongozi. Na hii ujanja yenu na kiburi imefika mwisho. Hii wiki hii kiburi, ujeuri, ujanja umefika, umefika, umefika. Unaona mtu ambaye amekuwa na kiti kubwa, unakuja hapa unatusi Ruku. Wewe unatusi waziri wetu kwa nini? Why? Na sisi hatutusi hao watu uko nao ambao ni wetu. Kwa nini unatutusia Ruku wetu? Kwa nini unatutusia gavana wetu Cecily Karinda? Si ni makosa jameni? Ama nyinyi watu ya Kamumu mnasemaje? Hao watu lazima either wa behave, wasipo behave wakwende. Sijui kama tumesikizana. Waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende home, waende home, waende home. Mtu wa mitego, wa minyoro, wa mitego, wa fitina, wa shares, waende asiende. Wacha niende, wale wanasema waende, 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 waende. Yeah, my friend. Yeah. Yes. Na utikamene ngema no ndo wa gucenga niongorokire iguna. Sijui kama mnasikia hiyo jameni. Kwa hivyo mimi nataka niseme tuko hapa na wenzetu wasitukane viongozi wetu, kwa sababu after next week bado tutakuwa jamii moja na tutaishi kama ndugu na dada. Leo ni fire si fire. Leo ni fire si fire. Kwa nini tunachagua Leonard Muriuki wa Muthende? Ni kwa sababu iko maneno Mheshimiwa Ruku alikuwa ameanza, na hatutaki hiyo mambo ipotee. Hatutaki kupiga karata hiyo mambo ipotee. Kwanza kabisa Ruku alikuja na akasema yeye kama mbunge anataka kuhakikisha watoto wote Mbeere North ambao wako shuleni bila kujali wanatoka ukoo gani ama kijiji gani, kila mtoto apewe basari ndio asome. Lakini kuna wengine wamesema wakichaguliwa watatoa basari. Nyinyi mnataka basari itolewe? Mnataka basari ya watoto itolewe? Basari ya watoto itolewe? Kwa hivyo wale watu wa kusema watasimamisha basari, tunawaambia home, tunawaambia, tunawaambia, tunawaambia wafuate mtu yao ule mkubwa yao, mtu ya mitego na kisirani na shares. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Ni home si home? Ni home si home? Wacha nione wanasema. Hatutaki basari ipotee. Hatutaki barabara hii isimame. Hatutaki ile ingine ambayo tumetangaza wiki hii ya kutoka Ikuyari kuingia Muminji, kuingia Kerie, kwenda Ishiara 43 kilometers. Hatutaki hiyo barabara ipotee, imepatikana, lakini lazima tuwe na mbunge ule atafuatilia Ule atashikana na senator na governor, atafute deputy president, waende kwa rais, ndio hiyo pesa iwe protected isipotee. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Leo ni fire si fire? Mtapatia Wamuthende kura? Mtapatia Wamuthende kura? Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Huyu mheshimiwa Ruku alikuwa ametafuta pesa ya stima, alikuja akaniona, na alikuwa ametafuta tayari wabunge wengine wa Embu County, wakakuja na mheshimiwa Muriuki wa Mbeere South, wakakuja na mheshimiwa Karemba, wakakuja na seneta wetu Kaba Mundigi Twikagatia, Kaba Mundigi Twikagatia, alafu wakakuja na Karinda. Mimi nikawachukua tukaenda kwa rais, tukapewa pesa ya stima ambaye inaendelea saa hii 250 million shillings. Projects ambazo zinaendelea, hiyo ni Mbeere North peke yake, sio Embu County, Mbeere North only. Through the efforts of Honorable Ruku and the team, we were able to secure from President Ruto 250 million shillings ongoing electricity projects za last mile ya kuweka stima hapa Mbeere North. Lakini nikiangalia mahitaji ya hapa Mbeere North, kwa sababu hapa ni sawa na mahali nimetoka, hiyo pesa haitoshi. Kwa hivyo tunataka mbunge ambaye pia ataenda atafute senator tena, atafute woman rep, atafute governor, atafute deputy president, tuende sisi zote kwa rais. Hiyo pesa 250, we are going to double that amount of money to 500 million. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Mnataka pesa zaidi ya stima? Mnataka barabara zetu zijengwe? Mnataka maji yetu ya kulima na kukunywa? Huyu Ruku alikuwa ametetea projects kadhaa. Iko projects ya kutoa maji Kiambere, project kubwa ya kutoa maji Kiambere Dam ambaye itasaidia both Mbeere South and Mbeere North kupata maji. The project is ongoing at a cost of 1.3 billion shillings. Iko maji kule Kanyuambora inaendelea, Kanyuambora Irrigation Project ambaye ni ya pesa 250 million. It is ongoing. Hata ile siku rais ametangaza Ruku kama waziri, mimi nilikuwa hapo nikiangalia hiyo mradi ya maji tukiwa na Ruku. Alitangazwa tukiangalia project ya maji yetu, hakuwa hata anajua atakuwa waziri. Nimekuwa bora nkuga. Kwa hivyo sisi sio ati tumejileta saa hii ati kuongea na Wambere kama watu wengine hapo nimeona na pere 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 mingi na maringo na kierere na kifua. Wewe unakuja kutupigia kifua kama nani? Ati mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa nani? Eh? Tulikuchagua kiongozi wetu siku gani, my friend? Na wananchi ndio wanajua kiongozi wetu ni nani. Na wanajua kiongozi wetu ni nani. Wenda ukiendaga, my friend, you are a leader of nobody. Kuna mtu unaongoza? Wewe ulipewa crown ukaharibu. Kaanza kuchokora, unachokora rais, unachokora kila mtu, unaenda kutu expose. Tunakaa kama watu wajinga. Tumekuwa na watu wakubwa kutoka sehemu hii na hawakufanya mambo ya ujinga. Tulikuwa na mzee Kenyatta 15 years, was a national leader. Tulikuwa na huyu Mwai Kibaki 10 years, gentleman, rais wa Kenya, haongei kisirani na mambo ya ukabila ya kuvuruga. Na unajua watu wetu wako dunia nzima, alafu naenda kuvuruga na kuna watu wetu wanaishi na makabila mengine huko. Ni kweli si kweli? Si tulikuwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, mtu muungwana, mtu mstaarabu, akatufanyia kazi polepole, bila maringo, bila kisirani, bila kujipiga kifua. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote, haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara, haujatuwekea maji, haujajenga kanisa. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Waende asiende, waende wasiende, atembee asitembee, aende akiendanga.
Kamomo mnasemaje? Kamomo mnasemaje? Mbeere North mnasemaje? Mbeere South mnasemaje? Mount Kenya mnasemaje? Wacha nione wala nasema ende akiendanga, ende akiendanga, ende akiendanga. Hey, hey. Ama namna gani jameni? Tunataka barabara, maji zaidi, tunataka stima, tusonge mbele pamoja. Huko mbele Mungu ndiye anajua. Ama namna gani? Na sisi tunawasihi kwa heshima. Hebu angalia huyo Leonard Muthende. Huyu wa Muthende huyu. Umesikia ametukana mtu? Umesikia ametukana mtu? Umesikia amekejeli mtu? Alafu unakuja na madharau hapa, ngenge pere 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 pere. Ra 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 ra. Kirauni kireja wa kireko. Kirauni kireja wa kireko. Saa hii niko na kirauni. Saa hii ndio saa ya kusaidia nyinyi. Saa hii ndio saa ya kusukuma maendeleo yenu. Sio kungojea ati saa ile nimetoka kwa kiti ndio nakuja hapo na perepere na kimbelembele. Kwende wasikwende, waende wasiende, ni fire si fire, ni noma si noma. Na mimi niko hii town, sitoki hapa, niko area hii usiku na mchana, day and night, mpaka nitoke hapa mwezi 28 nikiwa na mbunge mpya Leonard wa Muthende. Wacha nione kura ya Wamuthende, kura ya Muthende, kura ya Muthende. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Ni mtanipatia huyu wa Muthende, tufanye kazi na yeye, akuwe mbunge wetu, tusaidiane na yeye, wasaidiane na Waziri Ruku, wasaidiane na Njagagua, wasaidiane na viongozi wale wengine wako hapa, ndio tusongeshe Mbeere North mbele. Mnasema tuendelee? Ni kazi ama ni matusi? Ni kazi ama ni matusi? Ni kazi ama ni kimbelembele? Ni kazi ama ni kimbelembele? Ni kazi ama ni maringo? Ni kazi ama ni maringo? Wacha nione watu ya wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Bas, kwa hivyo mimi nitashirikiana nao viongozi and I respect all leaders. Hakuna kiongozi wa bure. Hey, so we'll work very hard. Governors, senator, women rep, MPs, MCAs, grassroots leaders will work together. Na hii Mbeere North na hii area yetu tutaibadilisha, tukibadilisha Kenya ile ingine. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Huyu Ruku ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mimi nimesikia ati yeye wakati wengine ati wanatafuta two term, ati yeye ni long term. Ati yeye ni long term. Ruku ni long term. Ruku ni long term. Si mmesema William Ruto ni two term? William Ruto ni two term. William Ruto ni two term. Wacha nione two term ya William Ruto, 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 two term ya William Ruto. Na Ruku mmesema yeye sio two term. Mmesemaje? Mmesemaje? Mnasemaje? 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 Wacha nione wale nasema long term ya Ruku, long term ya Ruku. Na mimi jirani yenu mmeniacha wapi? Eh? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati four term. Ine. Ine. Mbili saa hii tukiwa na William Ruto. Mbili saa hii tukiwa na William Ruto. Alafu baadaye namna hii, namna hii, namna hii. Ni four terms, it's four term. Wacha nione wale anasema ni four term. Naona muko rada mbaya sana. Hey, tuendelee namna hiyo. Tuendelee namna hiyo. Ngoja sasa tusikie maneno. Tusikie maneno. Kabla sijaita huyu wa Muthende atusalamie, alafu Ruku atusalamie, alafu Gavana Karinda atusalamie. Hata huyu Karinda ako kwa hesabu. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Nyinyi watu mmejiseti mbaya sana.
Nyinyi ni watu ya two term? Ni watu wa two term? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ati mnasemaje? Mnasemaje? Mbeere North, Mbeere North, Mbeere North, wodi zote zetu, Evurore, Ndhiwa, Muminji, Ndhiwa, Muminji, Evurore, Mbeere North, Embu, Mount Kenya East, Mount Kenya, Kenya, Harambee! Wacha sasa nimwite atakayekuwa mbunge wa Mbeere North kwa majaliwa ya Mwenyezi.